Wakulima wa mpunga eneo la Mwea kaunti ya Kirinyaga watakuwa na sababu ya kutabasamu ndani ya muda wa miezi 2 ijayo baada ya kukamilika kwa ujenzi wa njia za kupitisha maji hadi mashambani mwao. Katibu katika Wizara ya Unyunyiziaji Maji Mashamba Ephantus Kimotho alisema ujenzi wa njia za kupitisha maji hadi kwa mashamba ya mpunga utakamilika ndani ya muda wa miezi 2 ijayo.
There have been a few complaints of delay, but the contractor has committed that he's going to do the remaining part at least within a minimum period of 2 months.
Akizungumza wakati wa ziara ya kujifahamisha kuhusu shughuli za kupeleka maji kutoka Bwawa Thiba hadi katika mradi wa ukuzaji mpunga wa Mwea, Kimotho alisema kukamilishwa kwa mradi huo wa kilomita 2.5 kutanufaisha wakulima 5600 ambao watapokea maji bila tatizo.
Currently, we've seen with the little efforts, even before total completion of the canals, at least 5,600 farmers are benefiting, but you expect more to benefit on completion, which we've also done an inspection of the canals. So far, 2.4 kilometer is what is supposed to be done, eh? But so far, the contractor has been able to do 1.5.
Mwenyekiti wa shirika la kitaifa ya unyunyiziaji mashamba maji Gilbert Maluki aliahidi kuwa wakulima watakuwa wanapokea maji mashambani mwao kila wakati, akigusia swala la kushauriana na shirika la kitaifa la ukuzaji biashara KNTC, Wizara ya Elimu chini ya mpango wa lishe shuleni, Wizara ya Ulinzi na ile ya usalama wa ndani, ili wakulima wapate fursa ya kupeleka mchele wao katika idara hizo.
We have several ways in which we are engaging. We are in discussion with KNTC as an off-taker. We are in discussion with the Ministry of Education for that is food for schools. We are in discussion with the Minister of Defense, that is the DOD, KDF, to be off-taking our produce, for us to be supplying the farmers of Mwea to be supplying directly to these government institutions.
Wengine waliokuwa katika ziara hiyo ni pamoja na seneta wa Kirinyaga Kamau Murango, mwakilishi wa kinamama Jane Njeri, naibu spika wa bunge la Kirinyaga Jinaro Jumamo na mwenyekiti wa chama cha wakulima wa mpunga cha Mwea Peter Shege miongoni mwa wengine.
We are on the ground doing the work so that we ensure that we safeguard our people and we have enough food for everybody.
Fredrick Ombua, Undugu TV.